Utastukia mtu ako na wanaume wanne. Kuna wa kulipa stima, kuna wa maji, kuna wa nyumba na kuna wa shopping. Na wacha nikwambie, hao wanaume wote wanakupea pesa. Hakuna mwanaume atatumia protection. Sai kuna trend kila place, social media platform zote ni kama competition. Wanawake wenye wameolewa wanapewa pressure na maside chick ati kuolewa ni ufala, niko na bwana ya mtu na ananisaidianga kuliko. Aha, kitakuramba. Kama umeolewa tulia kwako, hakuna kuzuri. Watu wanachochana na hizo zote ni uongo. Unastukia mtu anakudanganya, mimi hata nimejengewa nyumba. Nyumba umejengewa na mbaba, jina inasoma nani? Inasoma huyo mbaba. Wewe mwanamke kama umeolewa, mtu asikuchoche na ufala na uongo mingi zote wenye wanadanganyana. Unajua wanadanganyana ndio wasionekane wamefail in life. Yote ni uongo. Unasikia mtu akikwambia nilibaiwa kiti ya 250,000 ilimpotiwa kutoka Turkey. Mwanaume mwenye amembaia hiyo kiti, watoto wake bado wako kwa rentals na bibi. Watoto wake wako public school. Mwanaume mgani atakubali vitu kama hizo? Saa hii maside chick hata ndio wanafund mambo za watu. Usipewe pressure na mtu utoke kwako, na ni uongo, yote ni uongo. Do the research. Unastukia mtu akikwambia hii gari hata ni mbaba alinibaia, ni uongo. Ni loan alichukua. Ni vyenye 80% of people wana fake life. Wana fake life. Unajua mtu anataka asionekane amefail in life. 80% zote ni uongo, hakuna. Mi saa zingine nilikuwa najiuliza, ai, nao wanaume wanatoka wapi? Ati unastukia kama mtu kametoka kwa marriage, kameenda kamejikalisha, kanakaa maisha mzuri, anaanza kusema niko na baba wa mtu hata amenijengea. Zote ni uongo. Wanatoka wana hustle kama hell, na unastukia hata ni wao wenyewe wanafandi mabwana za watu. Do the research. Kama umeolewa tulia kwako. Zote ni pia pressure za uongo, watu wanadanganyana. Hata unasikia mtu anakuchocha, hey, bibi yake hata ni fala, bibi yake hata ati hata kwanza hajui kudress. Hey, hey. Wanaume wanavali mabibi zao, na mtu asikuchoche. Mtu wote ako single anatamani apate wake, ni kuchochana. Hakuna mtu ako single atamani kupata wake binafsi aseme huyu ni wangu, ni uongo. Lakini sasa unastukia watu wanafika place, unakuwa unainfluensiwa na mtu. Kama mtu anakwambia marriage ni mbaya, mbona yeye hajajaribu? Si kama mtu anakwambia marriage ni mbaya na hajawahi olewa, anakupea advice gani? Marriage ina wakingi. Na ukisikia mtu akikwambia ati hapana, magoti wife anakaanga fala. Sai mabibi walichanuka bana. Utastukia umechukua bwana ya mtu ni wewe unawafanya kwa sababu walichanuka. Juu kwanza saa hii ni competition ya kufulisha bibi wa kwanza. Nakwambia kitawaramba. Hey, utastukia mwanaume amekuwestia your life na bado maisha ya kwake inasonga. Wewe unatoka kwako. Kwanza wacha niwaambie ladies, kama umeolewa na uko na kampango, wanaume wanakutakanga ukiwa kwako. Siku moja toka, mpigie tu usiku, umwambie kai, mimi tumekosana, hata nataka unitumie pesa za rent, hata kukunywisha block. Wa mwanaume mwenye anakutaka ukiwa kwako, anakutaka kwa sababu umewekwa vizuri, hakuna place atakupeleka. Listen. Hii pressure mingi ya magoti wife, we cases mingi za watu kuachana, wanawake kwenda kujikalisha, eh? Na ni peer pressure. Na 80% ya wale watu wametoka kwa hizo marriages zao wana regret. 100%. Patana tu na mtu mwenye yako real, wachana na wenye wanadanganyana. Unajua once umetoka kwa marriage ukiwa msichana ama mwanamke, utaki watu wakuone kama wewe ni failure. So lazima ujaribu vyenye utadanganyana ndio usionekane umefail. Kama relationship yako ya kwanza haikuwork, acha kushinda ukichocha wengine watoke. Marriage haziworkingi, huwa zina work, inategemea na mtu binafsi. Wanawake na wapea onyo, wacha kushinda ukidanganywa na watu ati nimebaiwa ndege, nimebaiwa gari. Ni uongo, zote ni uongo. Chunguza.
Hmm? Utastukia mnaongea na mtu kidogo kidogo amejiconfuse akisema, "Kai, niko na kaloan nilichukua nikinunua hii gari." Na alikudanganya alibaiwa na bwana ya mtu. Ni uongo, wanaume walichanuka. Saa zingine ushawahi nyamaza unapewa story na tu side chick kama na wanawake wote, hata wenye wameolewa wanadanganyana. Ati huyo mbaba ananipeanga hata 50K per month. Hiyo ni uongo. Usidanganywe na mtu utoke kwako. Hizo zote ni uongo. Na ufanye research. Mtu wote anakwambianga ako na maisha mzuri na hapendi kuolewa, ana misingi aolewe. Ni venye anataka kukuonyesha yeye hajafail, ako sawa. Hataki self esteem yake iende chini. Nilisema wanawake lazima niwachoche. Hiki niwaambie ukweli, mnachochwa. Side chick wanataka watu wafanane. Ama unastukia mtu akikwambia, "Hey, wamama wenye wameolewa ukuwa stupid." My dear friend, eh? Hey, nini kucheza mnacheza na wanawake? Watu walichanuka. Awareness iko. Mwanaume hawezi abandon familia yake akuja kulelea watoto wenye si wake. Wanaume walichanuka. Usidanganywe na mtu. Watu wana force issues. Hey, ati mimi mabeste zangu wote wako na mabwana za watu na wako na maisha mzuri. Listen. Kama umeolewa na hata ni wewe, kama ni wewe unasomesha watoto wako, as long as mwanaume yako hapo, uko mbele. Usidanganywe na mtu. Father figure ni very important. Unaona hapo kama mwanaume unadharau hivi ukisema ni wewe unatoanga unamsupport, my friend. Unaona hapo kama mwanaume watu wanakuchocha ni useless akakusaidii hata kama kanakuja na 50 kwa nyumba. Ile siku utakosa hiyo 50 utakakumbuka. Wachana na peer pressure ati toka kwako uchukue mwana ya mtu wakuweke. Wako wapi wakuwekana? Uongo. Wanaume walichanuka. Nilikuwa nakaa hivi najiuliza, ayeye, kwani hii maisha ni mzuri aje? Venye nilikuja kurealize watu wana fake life. Eh? Ati mimi hata ananijengea. Anakujengea wapi? Uongo mtupu. Mwanaume mgani atakujengea na bibi yake bado wako kwa rentals? Zingine ni watu wana fake life. Utakuja kustukia huyo side chick hata ndiye anasupport mwanaume asomeshe watoto wake. Saa hii wanawake wako desperate, wanatafuta mabwana. Utastukia mtu anatumia pesa ndio aonekane tu bora ako na mtu. Eh? Watu wako desperate. Wewe danganywa na watu kamati ya roho chafu, utoke kwako utaenda kusuffer. Kwa sababu watu wengi wanadanganyana. Nilikuwa nimesema lazima ni create hii awareness. Kama mwanamke, kama umeolewa, unaona huyo bwanako hata kama ni 50 anapatanga hata 100. Nakwambia ukiamua kumwacha kitakuramba, kwa sababu hizo ujinga zote unadanganywa, watu wanakaa maisha mzuri, ni uongo. Ukiona mtu ametoka kwake amejikalisha ako na maisha mzuri, asikudanganye ako na mwanaume mmoja. Hiyo yote ni uongo. Utastukia mtu ako na wanaume wanne. Kuna wa kulipa stima, kuna wa maji, kuna wa nyumba na kuna wa shopping. Na wacha nikwambie, hao wanaume wote wanakupea pesa. Hakuna mwanaume atatumia protection. Possibility yako ya kuvaa diaper iko 100%. Mtu asikupee depression, kaa na wako hapo juu, at least unajua ana provide ile kidogo anapata. Watu wamepotezana. Ni marriage ngapi zimebreak juu ya hii mambo ya kuwa side na kuwa main? Hehe. Nakwambia watu wengi wamepotelea na wamekapata. No wonder unaona baadaye watu wameanza kuwa motivational speaker. Ni watu wangapi walitoka kwa marriage wana regret? 80% watu wana regret. Ongea na mtu amekomaa, utasikia akikwambia the worst mistake I made ni kutoka kwangu. Watu wamezeeka, waulize tu. Lakini utasikia mtu anakuinfluence. Toka wanaume wanatumianga watu. Unatumiwa nani alikwambia kusomesha watoto wako ni favor unafanyia mwanaume? Juu nimekaa kurealize watu wanaondokea majukumu. Unastukia watoto wako na wazazi wawili wanakaa kama chokora wakienda shule juu watu walikuchocha. Ati ukifanya hivi ni kama ni mwanaume unafanyia favor. Hiyo ni ufala na inastahili stop. Uache kubebwa ufala na mtu mwenye anaangalia hivi anataka mkasuffer na yeye utoke kwako ukakule shida. Mtu asikupoteze. Thank you very much guys for the support. Nilisema kwa channel yangu sikuange hypocrite, nitakuwa naweka yote wazi. Thank you very much for the support. Bye. See you on my next.